Ni sehemu ya 14 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje, iliyoandikwa na mtunzi Sadala JA. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii ni kujuza tu kwamba ipo kwenye application yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa. Unaweza ku download application hiyo ya SMX app alafu kaenjoy simulizi hii yote kabisa huko kwenye application hiyo. Kama nakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 13 tulipoishia, Malkia Zureika alikuwa anajaribu kufanya jaribio la kumuua mfalme. Kumbuka kwamba Imran pamoja na wale wanajerajela wenzake pia walikuwa ndio wanatoroka katika kambi ile ya mfalme. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 14. Ulikosa kitu gani kwangu wewe? Kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji nilikuwa nakupatia. Nilikuwa nakuthamini kama malkia wa himaya yangu hii. Ni kitu gani kimekukuta mpaka unaweza na kuchukua jukumu la kunishikia kisu, halafu nataka kuiangamiza maisha yangu mimi? Ni kitu gani ulikosa kutoka kwangu Zureika? Mfalme alimuuliza pale Malkia Zureika akiwa chini ya ulinzi. Jambia lilikuwa shingoni mwake muda ule. Sikukupenda toka muda mrefu, na kuwa hapa sio kwamba mimi nakupenda. Sikupendi mfalme, na muda wote ningekuwa tu hivyo. Nafikiri nilifurahia ulipoyateketeza maisha ya babangu mzazi mimi. Bado moyo wangu na kisasi pamoja na wewe. Kama hutaweza kuniua leo, basi mimi hakika nitakuua, alijibu vile Malkia Zureika bila uoga kabisa, na huku alikuwa anamtazama kwa jicho baya kabisa mfalme. Wewe Zureika, kuwa na adabu unapozungumza na mfalme. Malkia Munila aliingilia kati hivyo. Kaa mbali kabisa na mimi, malaya mkubwa wewe. Sizungumzi kabisa na wewe na usinipangie kabisa la kuzungumza. Wewe nani? Alijibu vile kwa hasira sana Malkia Zureika. Unasema unanihitaji mimi? Malkia Munila ni dhahiri ya kupendezwa kabisa na jina la ubatizo. Alitaka kumsogelea na kile kisu, lakini mfalme akamdaka na kumshika kwa nguvu, na kisha mara baada ya kumtuliza alizungumza. Hii ni kesi yangu wewe, niachie mimi kabisa, nitajua nitamalizaje. Wewe kwa mpole tu, achana naye. Najua kwa muda huu ana hasira sana na mimi. Tuliza mole mke wangu, sawa? Alifanikiwa vile kumtuliza pembeni na kisha akarejea kwa malkia ambaye huyu alikuwa amepigishwa magoti muda ule. Sawa, hayo ni mambo yaliyopita. Babako alitaka kufa mwenyewe, ndio maana na mimi nikamuua. Kwani mimi nilipenda kumuua? Hapana, mimi si nilikuja kwenu kwa lengo zuri tu. Alitaka mwenyewe kufa na mimi nikamuua. Alafu mbona tulishasameheana hayo mambo, yani kumbe bado na kisasi na mimi muda wote? Ulinitunzia kinyongo tu miaka yote na akiweza kufutika kamwe hadi naingia kaburini. Malkia Zureika alijibu vile kwa hasira kweli kweli. Haraka alipokonya jambia kwenye ncha na kulishika na huku likimkata. Lengo lake ni kuyaondoa maisha ya mfalme, lakini mfalme naye alifyatua jambia lake na kumkita nalo tumboni malkia, na huku alikuwa ameudaka mkono wenye jambia ambalo alikuwa amelishika malkia. Sikuwa nataka kabisa kufanya hivyo, lakini wewe ndio umechagua njia hii. Yoyote atakayejaribu kumuua mfalme hukumu yake ni kifo. Kufa kahaba mkubwa wewe. Nilikujua mapema kwamba wewe ni msaliti, unataka kunipindua mimi, na nikaweka upelelezi dhidi yako na watu wengi chini yako ukujua kabisa. Tangulia mwanaharamu wewe, tutakutana kuzimu. Alizidi kuzamisha jambia lile bila huruma kabisa mfalme katika mwili wa Malkia Zureika. Ipo siku, ipo siku tu tutakutana, alizungumza pale Malkia Zureika, na huku alikuwa anaanguka chini. Damu nyingi zilikuwa zinaendelea tu kumvuja tumboni mwake na mdomoni pia. Mfalme huruma ikamwingia pale pale. Alitambua kabisa alikuwa ni mkewe, mbali na changamoto zote ambazo alikuwa nazo Malkia Zureika, lakini huyo alikuwa ni mke wake kabisa mwenye watoto naye. Kwa uchungu akalitupa jambia na kisha kumwokota. Aliketi kwa kunyosha miguu na kisha kichwa cha malkia akakilaza juu ya miguu yake. Chumba kikatapakaliwa na huzuni tu. Malkia Munila hakuamini kabisa wala kutarajia kuona tukio kama hilo lilikuwa linatendeka. Akajikuta akiwa na kuwa bubu ghafla tu. Alifunika mdomo wake kwa hofu, macho yake yalitua pale ambapo alikuwa ameangukia malkia. Lakini sikuwa nataka kabisa kufanya jambo kama hili. Ni kwa nini Zureika umenifanyia kuwa ni kwa nini umenifanya nimekuwa muuaji namna hii? Katili kiasi hiki? Kwa nini? Nitawaambia kitu gani wanawake watakapojua kwamba nimehusika na kifo chako wewe? Kwa nini? Mfalme alizungumza vile kwa msuto, moyo wake ulizidi kumsuta kwa kumwangamiza mkewe mwenyewe, Malkia mama mwenye watoto wawili wa kiume, Jabiri pamoja na Muniri, na huku Princess Fairuna akiwa ni pekee katika uzao huo wa Malkia Zureika. Malkia Munila alicheka sana, hakuzungumza jambo kutokana na maumivu makali ambayo alikuwa anayapata muda ule. Tafadhali naomba usife, naomba usife mke wangu, Malkia alikuwa anazidi kuzungumza vile na huku machozi alikuwa anazidi kumtoka. Hali ya Malkia alizidi kuwa mbaya, alikuwa anazidi kuvuja damu tumboni na mdomoni, lakini alicheka sana na huku alikuwa anamshika uso mfalme. Ipo siku alipata tabu kutamka vile. Mwite daktari, mwite daktari haraka. Mfalme alizungumza vile na huku alikuwa ananyanyuka na kutaka kubeba mwili wa Malkia Zureika. Askari ambaye alikuwemo ndani mle alisogea na kisha kupokea mwili ule, lakini kabla hajavuka kizingiti cha mlango, Malkia alikata roho pale pale. No, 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 mfalme alilia vile kwa uchungu sana. Malkia alikuwa adui yake, alilia kweli kweli, alilia kwa kilio cha kwiko na si yeye tu, hata Malkia Munila pia kilio chenye uchungu mkubwa ndani yake kilikuwa kinamtoka. Kimbia, kimbia! Nilikuwa nazidi kuwahimiza wafungwa wote wakaze buti kwa sababu tulikuwa tumebakiza hatua chache kuacha uzio wa falme. Haraka bila kupoteza muda nilitangulia kutoka nje na huku nilikuwa naanza kuwapokea wote ambao walikuwa wamebakia nyuma. Njia ni hapa, nifuateni. Nilizungumza pale tena na huku nilikuwa natangulia mbele nikiwaongoza kuelekea kule ambapo tulikuwa tumekubaliana na Anisia. Anisia, bado uko hapa? Ningeenda wapi jamani bila kukuona wewe? Kila kitu kiko sawa sawa. Nafikiria tuna muda wote wa kupoteza. Watu wako hapa? Ndio wapo. Sawa basi, njia ni hii hapa, nifuateni. Alizungumza pale Anisia, na ilikuwa ni muda mfupi sana mara baada ya kumkuta akiwa anatusubiri, na kisha tulianza kumfuata Anisia kutupeleka nyumbani ambako nilikuwa nimefika kipindi nikiwa naumwa. Hapa kwa mbali sana kutoka pale kwenye ngome. Haraka tulifika sehemu ya wazi iliyokuwa na mazizi ya farasi. Watu wengi walikuwa wamejificha humo, na kisha wachache tukaingia ndani na kisha kufunga kabisa mlango. Sidhani kabisa kama hapa itakuwa ni salama kabisa kwetu. Ana Maria hakuwa na imani kabisa na sehemu ambayo alikuwa amefikia. Aliingiwa na mashaka makubwa sana, na kisha nikamtazama tu na kumjibu, hakuna sehemu ambayo itakuwa salama zaidi ya hii kwa usiku mmoja huu. Hapa ni sehemu niliyokaa mwezi mzima bila kujulikana kama niko hapa. Usiogope kabisa, kuwa na amani, sawa? Lakini jeshi la falme lazima litapita kufanya upekuzi kila sehemu. Hatutaweza kukaa hapa kwa muda mrefu tukiwa wote hivi. Ni kweli kabisa, lakini hakuna njia iliyo salama kwa sasa. Tulieni hapa. Usiku mmoja huwezi kuozesha nyama. Naungana na Imrani hapa, mtakuwa salama kabisa, alidakia vile Anisia. Tukiwa tumetulia, mara ghafla sauti nzito ya ngoma ikitokea katika ufalme ilisikika. Wote tukaanza kutilia mashaka. Sauti ya kitu gani tena hiyo? Ana Maria akauliza vile. Nafikiria ni sauti ya kuitisha jeshi pamoja. Hii sasa vita itakuwa ni chungu sana kwetu. Jeshi la ufalme ni kubwa sana na sisi ni wachache sana, tuwezi kabisa kupambana nalo. Nilizungumza vile. Lakini mimi nina kikosi kikubwa sana kipo kule milimani, naweza kuitisha msaada, alizungumza vile Lady Ana Maria. Itakuwa vizuri sana, nafikiri usiku huu tusiwapumzishe, tuwapige usiku huu. Na ukiagiza mtu kuitisha msaada atachukua muda gani? Ni karibia lisaa lizima hivi. Lisaa? Ndio. Iko poa sana hiyo, agiza waje na silaha basi za kutosha. Hakuna kumpumzisha mfalme hapa. Nilizungumza vile Ana Maria akamgeukia askari wake mmoja ambaye alikuwa ndani mle na kisha akamng'ata sikio na akatoka. Alimnongoneza na mara baada ya muda mfupi akarudi akiwa anatokea nje. Wapo wangapi? Ana Maria kauliza vile. Wapo 206, alijibu vile. Majeruhi je? Majeruhi wako 4. Na waliokufa? Idadi ya waliokufa sina uhakika kabisa, na isi wengine tuliacha ngomeni, tuliona ni wawili tu. Okay, sawa, haraka sana nenda katika hema yetu kamwambie General Bai alete jeshi lote likiwa furu, aje na silaha zote, mwambieni na ujumbe kutoka kwa Lady Anne, na kisha waongoze kuja hapa endapo ataleta ubishi ama pingamizi lolote. Mpatie kitambulisho changu, alizungumza pale Lady Anne na kutoa mkufu wake shingoni na kumkabidhi askari yule. Kama unavyoyalinda maisha yako mwenyewe, basi naomba uulinde pia na mkufu huu. Ana Maria alimkabidhi ule mkufu askari ule na kisha alipokea kwa heshima na kisha alitoka mahali pale. Unamwamini? Nilimtazama vile Ana Maria na kisha nikamuuliza. Nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, ni mtu wangu wa karibu kweli kweli. Imani yangu ni kubwa sana kwake, alijibu vile. Vizuri sana, lakini vipi kuhusu wale wana mfalme waliouawa? Niliuliza vile tena. Hapana, niliwadunga sindano za usingizi tu, ndani ya nusu saa watakuwa wameshaamka. Vipi, mbona unawaulizia? Jabiri ni rafiki yangu mkubwa sana, sitamani kabisa kupokea msiba wake. Lakini unatakiwa utambue kwamba sasa hivi sio rafiki yako tena, na huyo ni adui yako kabisa, kwa sababu yuko katika upande wa mfalme. Hapana, atanielewa nitakapomwambia. Unajisumbua tu. Kwa macho yake kasha kushuhudia unafanya nini halafu akuelewe. Ni kweli kabisa Imrani, kama Jabiri amekuona kabisa ukitoka katika ufalme, Sidhani kama kutakuwa na urafiki ndani yenu, hata ukimwelewesha vipi nadhani hataweza kabisa kukuelewa. Anisia, nawe unamjua vizuri Jabiri, ni muelewa vizuri, ananijua vizuri kabisa mimi. Naamini kwamba nitakapomwambia atanielewa. Hii vita itakuwa ni vita ya mwisho kabisa katika falme, sihitaji tena kumpoteza Jabiri. Unapotea Imrani. Huyo sasa hivi ni adui yako kabisa, ana kisasi ndani yake juu yako wewe. Kwa masikio yangu nilisikia pale alipokuwa nakuuliza leo unasema kwamba nakuelewa. Hawezi kabisa kukuelewa. Achana naye tafadhali. Ana Maria alizungumza vile. Nafikiri hamjanielewa kabisa na maanisha kitu gani. Kwa muda huu sitawaelewesha, mtanielewa baadaye. Nilizungumza vile kisha ulipita ukimya ndani mle. Anisia alikuwa ananitazama sana machoni. Kila ambapo nilipokuwa nageuka nilikutana na macho yake akiwa ananitazama tu. Vipi, kuna tatizo Anisia? Niliuliza vile na huko nilikuwa namtazama. Alitingisha kichwa na kisha akasimama na kutoka nje. Baadaye naye Ana Maria akatoka ndani na kubaki watu wachache akiwemo baba. Baba, pole sana, naumia ninapokuona ukiwa katika hali ya ububu, hali ya kuwa hukuzaliwa nayo kabisa, na yote imetekelezwa na mfalme. Nitakuwa mtu gani ambaye ninafurahia kuiona hali hii? Babangu, na kuhakikisha kwamba mfalme naye nitamfanya we bubu kusudi ajue uchungu wa kupoteza sauti. Kama sitokufa basi mfalme atakufa kwa machungu kama ambayo amekupatia wewe. Niamini baba, njia ambayo amepita mama nitampitisha na mfalme kwa gharama za maisha yangu. Nilimshika mkono babangu nikiwa namueleza vile, naye akanitizama tu bila kujibu chochote. Alilia tu maskini babangu bila kutoa sauti. Machozi yake yalikuwa yanachoma machoni mwangu. Nilikuwa natamani nisikie walau sauti yake, lakini haikuwezekana kabisa. Baba alilia mno na alikuwa anaukumbatia na kupapasa mkono wangu na kubusu kwa nguvu. Alikuwa analia sana baba yangu. Niamini baba, muda wa machozi yako kufutika umewadia. Nitamuua mfalme kwa mikono yangu mimi mwenyewe. Baba alijibu tu kwa kutingisha kichwa chake. Baadaye mara baada ya muda mrefu nilimwacha baba ndani nami nikatoka nje. Ana Maria pamoja na Anisia mmeketi hapa pamoja. Nilizungumza vile na huko na mimi nilikuwa naketi pembeni yao. Walikuwa wameketi pembezoni kidogo ya mlango na huko nyuso zao zilikuwa na hali ya huzuni hivi. Hakuna kitu ambacho nakipenda katika maisha yangu kama amani. Nafikiria jambo moja tu, mimi na mwanamke ambaye nimekamilika katika jamii ya wanawake. Muda huo ningekuwa nyumbani kwangu na mume wangu na maisha yangu yanaendelea tu kwa amani. Lakini ndoto yangu imekuwa tofauti kabisa na kile ambacho nakiwaza. Nimekuwa sina tofauti kabisa na mwanaume. Mikono yangu imekakamaa. Nimechaka damu tu, nimejawa na makovu mwili mzima. Kukisha ni kuanza vita tu, hakuna muda wa kupumzika. Natamani siku moja jua likuche alafu nione kuna amani kabisa, nisikione kivuli chochote cha vita. Haya yatafanikiwa endapo tutaangusha ufalme wa Fadhili Ali Abasi na tawala yake. Alizungumza vile Ana Maria kwa uchungu mkubwa kweli kweli. Nilimsogelea na kumkumbatia kichwa chake nikiwa nakilaza katika kifua changu. Jipe moyo dada yangu. Vita utashinda tu na utaendelea kuwa mwanamke, na hii mitihani haiwezi kabisa ikakufanya usiwe jamii ya wanawake. Jipige kifuani na kisha jiamini kwamba wewe ni mwanamke wa shoka, na nakwambia kabisa kwamba wakati wa ushindi unakaribia. Namwamini sana Imrani, atakusaidia kupata ushindi na ngome ya mfalme itaanguka kabisa. Kama tutafanikiwa kuiangusha ngome hii kubwa, hakuna ngome yote ambayo itafika hapa. Hii ni vita ya mwisho kwetu, kufa na kupona. Sisi na wanawake miongoni mwa wanawake wachache sana wenye mioyo ya kujitolea kuingia kwenye vita. Mimi na wewe dada tuna tofauti kabisa, kwa hivyo usijilaumu, usijitie unyonge ukapoteza mwelekeo wa vita. Hebu kwa jasiri basi kama mwanamke, usiwaze kuhusu hilo. Vita itakapoisha hayo mengine yatafuata. Tunapoiwaza amani lazima tuliwaze na jambia pia, kwa sababu amani haiwezi kupatikana ila tu kwa njia ya upanga, alijibu vile Anisia. Tambua wazi Ana Maria, mwezi utakapoliangazia anga huanza kwa kutawanya mawingu yote yasiyofunga mwanga wake. Kuna muda mwezi unapoteza nuru kabisa kwa kuzidiwa nguvu na mawingu meusi, lakini mwisho wa siku mwezi hujitokeza na kutoa nuru yake. Kukata tamaa ni umaskini mkubwa sana katika maisha, na tena kwa kiongozi wa jeshi hodari kama wewe. Fikiria kama wewe unakata tamaa, walioko nyuma yako itakuwaje sasa? Kama wewe unadondosha jambia chini mbele ya maadui zako, ukikubali kushindwa, walio nyuma yako itakuwaje sasa? Ukilia kwa huzuni, nawe ni kiongozi, walio nyuma yako itakuwaje? Jipe moyo mwanamke mpambanaji, usikate tamaa kwa mapito yote magumu. Haijalishi utachukuliwaje na walimwengu, lakini jiamini kwamba wewe unaweza. Kama umeweza kuongoza jeshi kumshambulia mfalme, huwezi kushindwa kabisa kummaliza. Wewe ni mwanamke wa mfano kwenye dunia ya leo. Kusimama mbele ya wanaume 1000 na kusema jambo na kisha wote wakakutii, Hiyo ni heshima kubwa sana kwako, kwa hivyo usijidharau, usijione ni mpweke. Lakini vita sio nguvu tu wala silaha ama ukubwa wa vikosi. Vita ni kutumia mawazo mapana na akili nyingi. Yaani bila dua unamwangusha ngamia. Vita sio nguvu tu. Vita ni plani kabambe ambazo utakuwa nazo akilini. Usijipatie upweke Lady Anne. Sio sote tunakutegemea wewe katika hili. Wewe ni mwezi wenye nuru kali. Maadui zao ni mawingu. Kuna muda watatanda, lakini watatanduka tu na kufungua njia wenyewe. Njia watasafisha, mwanga wako utaonekana. Wewe ni shujaa, usife moyo na kujitia unyonge Lady Anne. Hii vita tunaishinda tu. Nilizungumza vile Lady Anna Maria alitulia kifuani mwangu kama mtoto na kuanisia naye alikuwa atakuja na kisha kuunganisha kumbatio hilo. Mama yuko wapi? Muniri pamoja na Jabiri mara baada ya muda mfupi kupita wakiwa wamepoteza fahamu walichukuliwa na kulazwa kwenye chumba cha siri ambacho hiki walikuwa wamehifadhiwa viongozi wa serikali, pia mfalme pamoja na malkia. Walipozinduka walikutana na sura zenye majonzi tele. Jabiri alipouliza alishangaa kuona hajibiwi kabisa. Na hapa sasa tumefikaje hapa? Muniri naye akaamka na kisha kuanza kujinyosha shingo yake. Sura zilizomo ndani ya chumba kile zilizidi kuwatia hofu. Wakaamka na kisha kumsogelea mfalme ambaye huyu alikuwa ameketi chini ameegamia ukuta tu kwa huzuni kweli kweli. Baba, kuna kitu gani hapa? Mbona siuelewi kabisa? Sisi hatujafa, mlidhani tumekufa? Furahini sasa kwa sababu tumeamka jamani. Muniri alizungumza vile na alikuwa anamgeuza sura babake amjibu, lakini mfalme hakuwa na nguvu kabisa za kujibu zaidi, alikuwa anazidi kulia tu. Mama, kuna kitu gani hapa? Mbona nyote mko kimya tu? Baba, kimemkuta kitu gani? Hakuna yeyote ambaye alikuwa na wajibu maswali kama hayo. Walitaka kumuuliza kila mtu, lakini hakuna yeyote ambaye alikuwa anaonyesha nia ya kuwajibu maswali yao. Walinzi sita waliokuwemo ndani mle walikuwa wanaangusha machozi tu, na huku mmoja aliyeshuhudia tukio zima alisogea na kisha kumgusa Muniri begani. Niambie kitu gani ambacho kimewakuta hawa na mama yuko wapi? Muniri alimgeukia mlinzi huyo na kisha kumuuliza. Mlinzi huyo akatikisha kichwa na kisha akamjibu. Malkia kawaje sasa? Sema Malkia kafanyaje? Aliuliza vile kwa mshtuko mkubwa sana Muniri. Jabiri naye akasogea. Tueleze basi Malkia amekuwaje? Malkia Zuleika na tuko naye tena duniani, alizungumza vile mlinzi yule. Ati nini? Aling'aka vile Muniri. Muniri alishtuka sana mara baada ya kupewa taarifa kama hizo. Mapigo ya moyo yalimwenda mbio kweli kweli. Neno hilo bado halikutulia katika moyo wake. Halikadhalika Prince Jabiri naye alikuwa anaruka ruka kweli kweli. Unasemaje wewe? Hebu rudia, umesemaje hapo? Alishikwa na kigugumizi Jabiri. Aliuliza kwa sauti ambayo ilikuwa imeambatana na mikwamo mingi. Mlinzi huyu aliwatazama tu kwa huruma na huku alikuwa anatingisha kichwa kuashiria kwamba ndio alikuwa haongopi kwa kile ambacho alikuwa amezungumza. Muniri akafyatua kisu chake ambacho alikuwa amekihifadhi kwenye kiatu chake kirefu, akazuia juu ya ngozi ya shingo ya mlinzi huyo. Muda huo akiwa anapambana na maswali mazito, alikuwa anataka kujua ukweli wa kifo cha mama yake. Kimemkuta kitu gani mama? Eleza ni kitu gani ambacho kimemkuta? Alikuwa anazidi kuuliza vile Muniri, na huku ncha ya kisu alikuwa anazidi kuchubua ngozi ya mlinzi huyo. Ghafla katikati yake iliibuka sauti ambayo ilimtoa katika hali ile. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimsafirisha kimawazo, akahamia upande mwingine kabisa. Aligeuka kama juha na kisha kumtazama mfalme na kisha kumuuliza, Baba, unasemaje? Wote wawili waliuliza kwa mshangao kweli kweli. Jabiri ndiye alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika na kuuliza swali kama hilo. Ndio wanangu, yule kijana Imran ndiye aliyetekeleza mauaji ya mama yenu. Alimshambulia njiani akiwa analetwa kuhifadhiwa na walinzi chumbani humo. Mfalme alitoa neno lililowafanya wadadarike wakakumbwa na fadhaa ya maneno hayo. Nguvu za kusema mazelo yatoka kabisa miguuni, walijikuta wakiwa wanakaa chini kwa unyonge kweli kweli. Yaani Imran ni rafiki yangu ambaye mimi nilitokea kukuamini, nikajitoa nusu ya maisha yangu yote kukusaidia wewe. Leo unaufanyia ukatili moyo wangu kiasi hiki, kiasi cha kuipoteza kabisa furaha yangu duniani. Yaani umeumega kabisa upande wa moyo wangu. Uko wapi Imrani? Jitokeze basi kama wewe ni mwanaume. Jabiri alikuwa amepandwa na jaziba kweli kweli. Aliamka kama juha na kutaka kutoka nje. Walinzi wanne wakamzuia na kumtuliza chini kwa nguvu pale pale. Jabiri, tulia mwanangu, kuwa na subira katika hili. Sisi sote tuna uchungu sana kama wewe. Tulia mwanangu, nisije nikakupoteza na wewe tafadhali.
Vipi nitulie sasa hali ya kuwa muuaji anaishi? Sitakubali kabisa, acheni na mimi nikafe huko huko. Jabiri alikuwa anazidi kuachia kilio, lakini walinzi walimdhibiti vilivyo. Akajitahidi sana kuwatoka nguvuni, lakini walinzi walimbana na kumtuliza kwa nguvu kweli kweli. Muniri alikuwa chini amepigwa na butwaa kabisa, sijui afanye kitu gani. Machozi alimtoka bila idadi, alikuwa analia bila kutoa sauti Muniri. Mama yangu ameondoka mapema sana bila kukamilisha lengo lako. Wewe ulikuwa ni mguu na mkono wangu wa kulia, umeondoka umeuacha upande mmoja ukitota kwa huzuni. Nitaishije hali muuaji anaishi mama? Maisha yako yamekwenda, na mimi muda mrefu nitakufuata mama. Sitaishi kabisa hadi nihakikisha kwamba ninakufa na aliyehusika na kuyatoa maisha yako wewe. Pumzika kwa amani mama yangu, alijisemea vile nafsini, na kisha akasimama na kumsogelea babake na kisha alizungumza. Naomba niongoze ulipo mwili wa mama baba, alizungumza vile Muniri. Watu wote wakamshangaa ujasiri ambao walikuwa nao. Mfalme alisimama na kisha kuwaomba walinzi wamuongoze njia Muniri. Sikuwa na njia nyingine mwanangu. Mfalme njia nzima roho ilimsuta kweli kweli kadri alivyokuwa anazidi kuwaona wanawe jinsi walivyokuwa analia. Moja kwa moja walifikishwa chumba maalum ambacho walikuwa wamehifadhiwa mwili wa Malkia Zuleika. Ulikuwa umekwisha kuandaliwa vizuri kabisa. Chumba hicho kilitandazwa na mishumaa mingi ukutani. Malkia alikuwa amelazwa juu ya jiwe la kuchongwa. Alikuwa amevishwa na taji lake la umalkia. Macho yake alikuwa ameyafumba na hatofungua kamwe. Machozi ya simanzi yalimwanguka kila mwenye moyo wa huruma. Muniri pamoja na Jabiri walilia sana muda ule. Hawakuamini kabisa macho yao. Waliona kama ilikuwa ni kama ndoto hivi. Kila ambapo alikuwa anajaribu kudanganya moyo kuligeuza tukio hilo lisiwe kweli, iliwawia vigumu sana, na ukweli uliendelea kuwa ukweli vile vile. Kengele ilipigwa upya kwa taarifa watu wote wa jumba la ufalme. Mara baada ya muda walikusanyika eneo la wito. Taarifa za majonzi zikaenea ngome nzima kwamba Malkia alikuwa ameiaga dunia. Japo Malkia hakuwa mwema kabisa katika watu wote wa jeshi, lakini hilo lilikuwa ni pigo kubwa sana kwa jeshi zima. Wanajeshi waliingiwa na simanzi nzito katika mioyo yao. Mkuu wa ulinzi aliyesimamia kwa niaba ya mfalme kutoa taarifa ile, akiwa na nadi taarifa ile, alishtuka sana, akatazama mbele kwa mshangao kweli kweli. Alifunga kinywa chake kwa muda na kuyaruhusu macho yake yatizame mbele kwa umakini. Kitendo hicho kiliwashtua sana wanajeshi, na pia waligeuka kutazama nyuma kugundua kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya mkuu wao kuwa kimya kiasi kile. Alikuwa na kijana mmoja mrefu aliyevalia mavazi ya bluu ya jeshi la ufalme huo. Mgongoni mwake alikuwa amefunga mkoti mweupe pamoja na kofia refu ya chuma kichwani. Mkononi alikuwa na jambia na mgongoni pia alikuwa amefunga bendera rangi nyeupe. Alipanda ngazi kwa fujo hadi ambapo alikuwa amesimama kiongozi huyo. Sio kawaida kabisa kukuona hapa Mudhihiri. Ni kitu gani kimekuleta hapa? Alimpokea kwa swali la pupa kweli kweli. Na shida na mfalme, lilikuwa ni jibu lake la mwanzo kabisa kijana huyo. Nimesimama kwa niaba ya mfalme hapa, sema ni kitu gani ambacho kinaendelea? Mkuu huyo alikuwa anataka kuzungumza jambo, lakini askari huyo mwenye jina la Mudhihiri hakutaka kabisa kumweleza chochote. Unanishangaza, unashindwa kabisa kuniamini mimi kuniambia jambo hilo. Hapana, hii ni taarifa ya mfalme tu, alijibu vile Mudhihiri. Jenero hakuwa na budi, ilibidi sasa asitishe matangazo na kumuongoza njia askari huyo moja kwa moja mpaka alipo mfalme. Akatoa heshima na mfalme alipogeuka alimtambua, akamsogelea haraka, na huku watu wote waliokuwemo chumbani humo wakitega masikio yao kwa umakini kweli kweli. Kuna kitu gani huko? Mbona uko hapa? Mfalme akampokea kwa swali kijana huyo. Mfalme, jeshi la waasi linakuja, alizungumza vile. Unasemaje? Mfalme moyo ulimlipuka kweli kweli kwa hofu mara baada ya taarifa zile. Manziri, andaa kikosi haraka. Mfalme alitokwa na neno la hofu pale pale. Mfalme, lakini bado sisi tuna msiba hapa. Wanajeshi morali yao ya kupambana iko chini sana mfalme. Nimeshawajuza juu ya msiba huu, hii itakuwa ni hatari sana kwetu. Lakini hakuna njia yoyote ya kukwepa hili. Lazima tupambane kwa jasho la damu, kwa gharama ya maisha kuisimamisha ngome hii. Haraka kusanya jeshi na wape taarifa hii. Heshima yako mfalme. Ninafanya kama unavyoagiza. Manzili aliitikia vile, na kabla hajatoka alisimama mara baada ya kusikia akiwa anaitwa na kugeuka. Naam mheshimiwa. Jabiri pamoja na Muniru walisogea mpaka kwa mfalme. Baba, tunaomba tupe jukumu la kusimamia vita hii. Hamko sawa kabisa kwa sasa hivi. Mnatakiwa mtulie kwanza hadi hapo mtakapokuwa sawa sawa. Baba, sisi tuko sawa kabisa, tupatie jukumu la kusimamia vita hii, alizungumza vile Jabiri akiwa amekunja sura yake barabara. Mfalme alimtazama Jabiri na kisha akampiga begani. Hivyo ndivyo anavyotakiwa kuwa dume la simba. Hii ni vita ya kisasi mwanangu. Hakikisha baba yako anafurahia. Nafurahiaje?
Nilete kichwa cha Imrani, alizungumza vile mfalme. Jabili akamtazama babake, mfalme akampatia ishara kwa kumtikishia kichwa. Walitoka ndani mle na kisha kumfuata askari ule. Mfalme, Malkia Munira alivuta mfalme pembeni, wakatoka chumbani mle na kubana nje kidogo kwenye moja kati ya kona ambayo hii Malkia alihakikisha kwamba kuna mtu yoyote ambaye atakuwa anawafikia, na walinzi walipojaribu kuwafuata aliwazuia kabisa wasiwafuate na wakae mbali kabisa na eneo hilo. Bila shuruti walinzi walisimama mbali na huko macho yao yalikuwa yanatuma lenzi kila upande. Walikuwa wanahakikisha usalama unadumu kwa malkia pamoja na mfalme. Kwa nini mfalme? Malkia aliuliza vile kwa mtindo wa kufoka na huko alikuwa anamtazama mfalme. Unauliza nini tena malkia? Mfalme akarudisha swali kwa jaziba vile vile. Kwa nini umeongopea watoto? Usingewaambia ukweli tu kama ilikuwa ni ajali tu, na unaodanganya kwamba mama yao ameuawa na Imrani. Kwa nini unawapandikiza chuki kiasi hiki? Najua hujui, sijui nini ambacho sijui kuhusu wewe. Unakosea sana. Na sasa hivi umewaruhusu waingie vitani hali ya kwa vichwa vyao vina mawengi ya kumpoteza mama yao. Hivyo nataka na wao pia wapotee kusudi ufalme ukose mrithi ama namna gani? Wewe kama nani hasa unanipangia majukumu yangu mimi? Mfalme alikuwa anazidi kupaza sauti vile. Mimi ni kama malkia na mke wako pia. Nafasi yangu kwako kama mke nimesimamia, sio kama malkia wa nchi hii bali ni mkeo. Kwa nini unawafanyia hivyo wanao? Hone kama hatari kubwa sana unayoandalia. Wataongoza nini huko vitani aliyokuwa bado hawajamaliza hata siku kutoka wapate taarifa ya kifo cha mama yao mzazi? Mfalme, hii sio njia nzuri kabisa ambayo umetumia, alijibu vile malkia mfalme akiwa kimya tu. Malkia aligeuka kusudi aondoke zake mara baada ya kuona kwamba mfalme hamjibu chochote. Mfalme akamshika mkono na kisha kumvuta. Mimi nawe hatuna uadui wowote ule kama ilivyokuwa kwa Malkia Zuleika. Nachohitaji kusema hapa kwa sasa, chunga sana ulimi wako usije kukuponza na wewe pia. Sio ni hasara yote kuyatoa maisha yako pia, na kama utaendelea kuleta mdomo mdomo, basi amini kwamba maisha yako unayoweka rehani na wewe. Potelea mbali na mimi sitovumilia kabisa ukatili wako. Umekuwa ni katili sana kupindukia mfalme. Ulivyo hauna haya, unaua na kisha unamsakizia mtu mwingine kwamba ndo ameua. Ili kusudi watu wamuone yeye mbaya, afu wewe unaendelea kustarehe tu. Wewe ni binadamu ama ni mnyama? Unapoelekea sasa, acha niseme, na ipo siku hili nitaliweka bayana kabisa kwa ukatili huu ambao umefanya. Potelea mbali wadui wangu waliokuwepo kati ya mimi na Malkia Zuleika, lakini sijawahi kabisa kufikiria kumuua. Hii inanitia mashaka kwamba nawe huenda na mimi siku moja utaniua pia kama yeye. Akiwa anaendelea tu kuzungumza kwa uchungu Malkia, mfalme akapaza sauti na kufupisha sauti yake. Walinzi! Mfalme Fadhili Aliyabasi aliita vile kwa sauti, na sekunde chache tu walinzi walifika na kisha kusogea pale. Mchukueni huyo mwanamke na mpeleke chumbani mwake na hakikisheni hatoki nje bila kuwa na ruhusa yangu mimi, alizungumza vile mfalme. Mimi siende popote pale, kama nataka kuniua basi niue tu, siende kokote kule nasema. Malkia alikuwa anakata katu katu kutoka pale. Nyie hamjui kazi yenu ama hamsikii kitu ambacho nimewaagiza? Walinzi walijitutumua na kisha kumsogelea Malkia, na kila ambapo alikuwa anamuomba waondoke naye alikuwa ni mkali kidogo, hakuwa anasikia kabisa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Naomba mtoke mbele yangu hapa, alizungumza vile Malkia, na alikuwa anamsogelea mbele mfalme. Unataka nizungumzie ukweli wote mbele ya walinzi wako hawa, si ndio? Itakusaidia kitu gani hata ukisema? Haitanisaidia ye. Okay, sawa. Malkia aligeuka kwa walinzi taratibu, alifunga mdomo wake kusudi aruhusu maneno kumtoka, lakini kabla halijamtoka neno lote, ghafla alianguka chini mara baada ya mfalme kumshusha ngumi nzito katika eneo lake la shingo, sehemu ambayo mfalme alikuwa anajua kwamba hawezi kuiondoa maisha yake bali atamzima tu. Walinzi walistaajabu sana kuona tukio kama hilo, lakini hawakuwa na nguvu ya kunyanyua sauti zao kuuliza. Walibaki wanamtazama tu mfalme kwa hofu kweli kweli. Mnasubiri kitu gani? Kamfungie ni chumbani kwake na asitoke nje bila ruhusa yangu kama nilivyosema, aliwaeleza vile mfalme, na kisha alitoka, mikono yake alikuwa ameifunga nyuma tu. Walinzi walimbeba malkia akiwa amepoteza fahamu. Jabiri pamoja na Muniri walifika kwenye chumba cha silaha. Kila mmoja alichagua silaha ambayo ilikuwa inampendeza. Walivaa na mavazi magumu ya chuma yaliyokuwa yamefungwa kwa nati katika baadhi ya maeneo mengi kama vile kinga ya mwili mzima. Walikamilisha na kisha walitoka nje moja kwa moja mpaka lilipo jeshi kubwa la ufalme. Muniri pamoja na Jabiri walisimama mbele wima kabisa na jeshi likiwa linawatazama. Fahari ya mwanajeshi katika uwanja wa vita ni pale ambapo unaibuka na ushindi. Kila mtu ana familia hapa. Familia zenu zinawaombea dua mrudi majumbani mkiwa salama kabisa. Sitegemei kuona tunapoteza ushindi. Hii vita lazima tupambane kuhakikisha tunailinda ngome yetu na tunarudi na ushindi. Askari wetu mna nguvu, Na mnaweza kudhibiti jeshi la waasi. Kwa pamoja tupambane kuhakikisha ngome hii haiingii mikononi mwa watu wabaya, alizungumza vile vile Jabiri kiume, na huko katika moyo wake donge la uchungu lilikuwa linazidi kumnyonga. Hakuliweka wazi kabisa mbele ya watu, lakini ndani ya moyo wake alikuwa anazidi kuvuja machozi pamoja na damu. Shangwe lisilokuwa na kifani liliibuka kuonyesha kwamba wanajeshi wa ufalme walikuwa wamepandwa na morali ya vita. Haraka haraka mipango ikafumwa na huko mikokoteni ya mizinga na mabomu pia vilikuwa vinaandaliwa muda ule. Wanajeshi walijigawa katika kila eneo la ufalme mara baada ya mbinu kabambe. Nafikiri sasa itakuwa ni sahihi zaidi kama kikosi kingine kitapita kwenye ile njia ya siri ile. Wao watashambulia kwa upande wa nyuma na kwa wengine pia watakuwa wanashambulia kubomoa lango la kuingilia ndani. Nilimweleza vile Ana Maria. Wazo zuri sana Imrani. Alipokea vile na kisha kueleza wanajeshi haraka. Waligawanyika haraka na kuliongoza jeshi kupita njia ile. Alafu pale juu hakuna kona walinzi, lakini ajabu na tizama sione kabisa walinzi. Itakuwa wameandaa ambush tu. Msisogee kwanza, hebu mnipatie mishale. Nilizungumza pale kisha nikapokea mshale mmoja na kuwasha mshale ule ambao ulikuwa umefungwa baruti. Mara baada ya kuwasha tu nikarusha kuelekea kule ambapo nilikuwa nahisi walinzi walikuwa wamejificha, lakini palikuwa kimya kabisa hata nilipoachia mshale ule. Ina maana gani sasa hiyo? Ana Maria kaniuliza vile. Hapo juu kuna mtego, tutaweza kabisa kurusha ngazi. Kuna mabwana wenye mishale pamoja na ngao. Nilizungumza vile kisha nikampatia maelekezo Ana Maria, kwani naye pia alikuwa anajua vizuri kikosi chake. Tumeelewana? Aliuliza vile mara baada ya kuwapatia maelekezo mafupi. Waliitikia tu kwa vichwa vyao na kisha walinzi wapatao 50 wakatengeneza umbo la mpira katikati na walisimama watu wenye mishale. Walianza kuvuta hatua kusogea mbele na huku walikuwa katika umakini mkubwa sana. Jicho kwa jicho lilikuwa linatazama mbele na kwa roho zilikuwa na hofu kubwa kweli kweli. Kikosi cha pili nacho kilitoka na kuzunguka kwenye lango la uani na huku tulibaki na Ana Maria tukiwa tunangoja ishara tu. Walinzi walizamia ndani na mbele yetu hatukuweza kabisa kuona kitu. Ghafla binivu sauti za filimbi za ngoma zikarindima na huku mabomu ya machozi pia yalianza kutoka ndani kuja nje kule. Kiongozi, ni ambush. Askari mmoja ambaye alikuwa mstari wa mbele wa vita alitoa taarifa ile. Hapo wanajeshi walisimama vyema. Lediani, kama unashambulia kwa lango kuu basi inawezekana kabisa lango la uani hakuna nguvu yoyote ile. Tuwapige tukipitia mgongoni na kwingine tukiwazubaisha kwa lango kuu. Nilimweleza vile Lediani na kisha tukasimama na kikosi kingine kupitia kwenye lango lile la siri. My Crown, inaonyesha kabisa kwamba waasi wanabadilisha mwelekeo wao. Wanaelekea wapi? Wanarudi nyuma, wanarudi nyuma. Jabiri alishuka sana kusikia vile, alihoji kwa mshtuko kweli kweli. Vipi Jabiri, mbona umeshtuka sana? Unahisi kuna mpango wote ule? Ndio Munili, tunachezwa mchezo hapa, alizungumza vile Jabiri na ukweli kwa nangaza askari wote ambao hao walikuwa mafichoni ndani ya ikulu. Mchezo? Ni mchezo gani tena huo? Haiwezekani kabisa washtuke alafu arudi nyuma. Kuna mpango anaopanga hapa. Yes, lango dogo la kusini, nani mlinzi kiongozi wa lango la kusini? Alimgeukia na kisha kumuuliza askari ule mwenye cheo cha scout tu. Sifahamu kabisa mkuu, harakisha kuchukua walinzi. Kaka, simamia lango kuu, acha niongoze lango dogo la kusini. Hapa nautakiwa kabisa kukaa mbali na mimi, najua huwezi kabisa kupambana wewe. Utauawa wewe, acha kazi ya wasimamia general. Naweza kaka, usijali. Kuliko kubweteka sehemu moja tu na kuacha upenyo sehemu nyingine. Kuna kila dalili ya wasi kupiga hesabu lango la uani, alijibu vile Prince Jabiri. Sawa, General Abdu pamoja na wenzako muongozeni Crown Prince, alitoa baraka Prince Muniri, na kisha Jabiri alitoka na timu ya askari wasiokuwa na zidi 50,000 hivi. Shambulia. Kufika tu alikuta walinzi wachache waliodumisha ulinzi wa lango hilo wakiwa wanashambulia na jeshi zima la uasi likaingia. Kelele za mapanga zilishamiri kila sehemu na vilio vya watu vilikuwa vinazidi kuvuma kila upande tu. Upande wa pili, mwanamke mmoja aliyevaa kitumishi alikuwa anaonekana kukimbia haraka kuelekea chumbani kwa Princess, na kwa Princess yeye alikuwa hana habari kabisa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Heshima yako my princess. Nimepokea shida nini? Princess, fanya haraka sana ukimbia, mfalme amenituma nikujuze uondoke kabisa hapa ngomeni kwa sababu tuko katika hali mbaya sana ya vita. Eti vita? Princess alishtuka sana mara baada ya kusikia hilo. Hakujua kabisa mwanzo kama kulikuwa na hatari kiasi hicho. Ndio dada, tunaomba uondoke mapema sana kwa sababu waasi wameshaanza kushambulia. Mama na mfalme je, wako salama kabisa? Tunaomba uondoke haraka, alizungumza vile madada huyo. Haraka Princess aliingia ndani na kuchukua kiroba ambacho hiki alikuwa anafunga nguo zake baadhi na kutoka na ulinzi wake. Shambulia! Vita vilikuwa vimepamba moto kweli kweli. Jengo zima la ufalme, mabomu yalikuwa yanarushwa kila sehemu, ilikuwa na waka moto kweli kweli.
Sauti za majambia na watu wakiwa wanashambuliana zilikuwa zinazidi kuchukua hatamu katika kila sikio la mtu. Damu tupu zilikuwa zimetapakaa karibia kila sehemu. Wanarudi nyuma, wafuateni. Wanajeshi Ikulu mara baada ya hali kuwa ya ngumu wakaanza kurudi nyuma kujipanga, lakini hilo halikufanikiwa kabisa kwa sababu jeshi letu lilikuwa ni imara na kulikuwa na vijana waliokuwa na uwezo mkubwa sana wa kupambana. Katikati ya watu nilimwona Prince Jabiri akiwa anakabiliana na askari mmoja ambaye huyu alikuwa ameshika jambia mbili na huku tumboni na mgongoni alikuwa amevaa ngao. Mtu huyu alikuwa anaonekana kumzidi kabisa nguvu Jabiri. Haraka nilipita na kisha kupunguza watu hadi pale ambapo nilimfikia mtu huyo. Nilimsukuma kwa teke na akaanguka kando. Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini? We msaliti eh? Aliamka na wazimu na kuanza kunishambulia, lakini nilikuwa na mpango na huko nilikuwa nazidi kumwelewesha. Nikiwa napambana na kijana huyo, Prince Jabiri aliokota mshale chini na kisha kuulenga kwa kasi. Ulidunda kifuani kwenye ngao na kisha kuelekea kumdunga askari ule kooni. Jabiri hakuelewa kabisa jambo. Alikuwa anazidi kuchomoa mshale mwingine na kunilenga mimi kwa kasi ajabu kweli kweli. Nami nilikuwa nafanya kupangua tu na huko nilikuwa nazidi kumsogelea. Nia yangu nimueleze ukweli wote kabisa. Tafadhali Jabiri, usifanye hivyo. Mimi sijaja kwa ubaya kabisa. Nilijitahidi sana kueleza, lakini bado Jabiri hakunielewa kabisa. Hatua ya mwisho kabisa na kwenda kupeleka mkono kuchukua mshale, bado ilikuwa tupu kabisa, kukiwa hakuna mshale wowote. Mkononi alikuwa na upinde tu. Akalipigia hesabu jambia ambalo lilikuwa chini, lakini kabla hata hajainama kuliokota jambia hilo, nilifika na kisha kumwekea jambia shingoni. Sina nia mbaya kabisa na wewe Jabiri. Tulia nikueleze ukweli. Sitaki kujua chochote Imrani. Wewe ni muuaji kabisa, umeniulia mama yangu mzazi mimi. Huna haja ya kuleta hadithi zako hapa, ni uwe na mimi basi. Na mimi ni uwe tu ukamilisha azima yako. Alizungumza pale Jabiri. Jabiri, mbona mimi sijamuua kabisa mama yako? Umemuua. Baba akasema kwamba kumbe wewe sio rafiki mzuri kabisa. Please kill me Imrani, ni uwe unimalize. Alizungumza pale Jabiri na huku alikuwa analivuta jambia kwenye ncha na kulisogeza zaidi shingoni mwake. Jabiri, nielewa, mimi sijamuua mama yako. Sijamuua mama yako Jabiri, sijamuua kabisa mtu yoyote kwenye ngome hii, wala mimi sio muasi kabisa. Nafanya hivi kwa sababu ya wanyonge tu ambao walikuwa wanateswa na baba yako. Nilipa kisasi cha watu walioteswa na mfalme Fadhili Aliyabasi. Si huyu mtu ambaye hana hatia mimi. Nafanya hili ili kulipa kisasi. Kisasi changu kitakamilika nikimuua mfalme na sio malkia. Sijamuua malkia yoyote yule mimi. Nilizungumza vile kwa sauti kubwa kweli kweli. Kama hujamuua sasa nani aliyemuua? Jabiri, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Umenisaidia sana katika mambo mengi, siwezi kufanya ukatili kama huo mimi. Kama unaona hukumu ya kifo inanifaa, basi shika jambia na kisha uniue. Niligeuza jambia langu upande wa ncha na kisha nikashika na upande wa mkono nikampatia haraka Jabiri, akanipokonya jambia na kisha kulikita tumboni. Wewe ni muuaji kabisa Imrani. Hukumu yako ni kifo tu. Alizungumza vile na huku alikuwa anazidi kulizamisha jambia tumboni zaidi. Unakosea sana Jabiri. Baba yako mwenyewe ndio mbaya na sio mimi. Anatumia nafasi yake kuwapumbaza tu watu. Si mtu mzuri kabisa hata kidogo. Mfalme Fadhili ndio aliompofua baba yangu na kumpatia ulemavu wa maisha. Hali ya kuwa alikuwa ni mzima kabisa. Mimi sina hatia yoyote kabisa. Nafanya hivi kusudi kuilinda haki ya wanyonge. Sitakufa hadi nimwangamize mfalme. Tone la mnyonge bado linaishi katika moyo wangu. Vilio vyao vinayatesa sana masikio yangu. Sipate usingizi kabisa kila ambapo naona machozi yao. Mimi sio muuaji, bali mimi ni mkombozi Jabiri. Nilizungumza vile kisha nikarudi nyuma kidogo na kuachia teke kali kifuani mwake, likamrusha mbali kidogo Jabiri. Aliamka na kisha kutapika damu. Nikachomwa lile jambia na kisha kumwekea tena shingoni. Mara ya mwisho sasa hivi nitakumaliza Jabiri. Unajeruhi mtu asiyokuwa na hatia. Nilizungumza vile kisha nikatoa jambia na kuomba askari baadhi wamshike Jabiri. Umeumia? Akauliza vile Lady Anna. Hapana, bado najiweza. Kumjibu tu vile akanikata kibao. Acha ujinga Imrani. Unamwamini vipi adui yako na kumpatia jambia kusudi ya kuwe? Sasa hivi sio rafiki yako, ni adui yako. Adui yako ana nafasi kubwa sana kwa rafiki yangu mimi. Huyu namjua vizuri, anaendeshwa tu akili yake atakuwa sawa. Nilizungumza vile kisha nilikaondoka nikiwa nimeshikilia donda langu lililokuwa linachuruzika damu tu muda wote. Usiku wa moto na vifo uliwadia. Ilikuwa ndani ya ikulu. Kulikuwa kukaliki kabisa kila upande. Miili ya wafu ilikuwa imetapakaa na ngome yote ilikuwa inanuka damu tu. Na tena ifika asubuhi, jeshi kubwa la falme lilikuwa limelika lote na watu walikuwa chini ya ulinzi. Sema nani kiongozi hapa? Lady na Malia alikuwa anapita kwenye kichwa kimoja baada ya kingine. Alikuwa anataka kumjua kiongozi wa mageti hayo kwa sababu baadhi ya viongozi hawakupatikana kabisa.
Lady Anne, alifika askari haraka na kisha kushuka juu ya farasi. Umepata kitu gani? Usiku wa jana tuligundua kwamba kuna watu walikuwa wanatoroka. Wako wapi sasa? Nifuate, alizungumza pale mtu huyo na kuongozana na Ana Maria hadi nje ya geti kabisa ambapo alikuwa ameachwa watu wale. Imrani, sauti ya Princess ilipenya sikioni mwangu kwa aibu kubwa sana, nikatazama chini bila kumjibu. Msaliti mkubwa sana wewe, na kumbe ulikuwa ni mwasi ukajifanya mwema sana eh? Alizungumza bila kwa uchungu sana Princess Failuna. Sikumjibu chochote zaidi ya kumpatia ishara askari mmoja mfunge mdomo wake. Na kuchukia sana Imrani, na kuchukia mno, alitamka vile maneno hayo hadi alipofungwa mdomo wake. Timu ya watu sita walikamatwa na kikosi chetu, walichukuliwa na kuchanganywa na mateka wengine wa ikulu. Lady Ana Maria, hapa wamekosekana watu wawili tu, mfalme pamoja na Muniri. Nilizungumza vile na Lady Ana Maria, na huku Princess Failuna alikuwa anaunganishwa na wengine ambao walikuwa wametekwa mateka. Mabwana, vita bado haijaisha, alizungumza vile Lady Anne. Imeshaisha bidada. Sauti ya ajabu ilisikika kutokea konani ambako hatukutazama. Niligeuka kwa kasi mara baada ya kusikia sauti ile ambayo nilikuwa nimeitambua. Nilishangaa sana mara baada ya kumwona Abdul Wahabu akija na Prince Muniri akiwa amemfunga kamba na jambia likiwa shingoni. Askari wa mishale walijiandaa vyema kabisa kujua huenda ulikuwa ni mtego huo. Ngao kadhaa zilitegwa mbele yetu kwa ajili ya ulinzi hadi alipofika Abdul Wahabu. Mimi ni miongoni mwa watu waliokuwa wanahangaika kutafuta haki muda wote. Naitwa Abu Kasim Wahabu, ni kikosi nambari 2 cha FF. Nilikuwa natamani sana siku moja ngome hii ianguke, lakini sikuwa na nyenzo. Lakini sikupenda kabisa ufalme huu. Huu ufalme ndio uliopoteza maisha ya wazazi wangu. Wewe dogo ni mfano wa kuigwa kabisa. Umejitoa sana katika hizi harakati zako za utetezi, na nilikuwa nafanya makusudi kukuweka kwenye kile chumba kwa sababu nilijua kabisa kama utakuja kujua wewe ni nani, utafanya jambo kubwa. Mwisho natoa shukrani kwako kwa msaada wako mkubwa, alizungumza vile na huku alikuwa anamtupia chini Prince Muniri. Inatosha. Macho yangu yamechoka kuendelea kutazama ukatili unaoendelea sasa, imefika mwisho. Ndugu zangu tuliokuwa nanyi mwanzo wa safari hadi leo, nashukuru sana kwa upendo wenu, nanyi mlikuwa kama mimi mkutumiwa vibaya na Mfalme Fadhili Arabasi. Kubalini mmeshindwa vita ya moyo wenu. Bila mateso yote, huo ndio mwisho wake. Hakika Mfalme Fadhili Arabasi sio mtu mzuri kabisa kwenu. Ni katili, kiongozi anayejijua yeye kama yeye. Hajali kabisa wananchi wake. Anaamua tu kile ambacho anajisikia yeye bila kujali hata anaamua tu kile ambacho anajisikia yeye bila kujali hali za wananchi. Nitafurahia sana kama nitamuona kiongozi Fadhili akipoteza maisha. Maisha yangu aliyatesa sana mfalme huyu. Mwisho wake sasa umefika, na damu zetu zitamwagika kama kielelezo cha amani na upendo. Jasho letu litavuja kwa furaha na sio mateso tena. Mateso sasa basi, alizungumza vile Kamanda Abdul Wahabu na kuliacha jambia lake chini. Maneno yake yalikuwa ni kama sumu iliyotibu mioyo ya baadhi ya wanajeshi. Ghafla akanyanyuka askari mmoja na kuvua kofia ya kivita ya jeshi la ufalme. Aliitupa chini kofia ile pamoja na nguo zake zote. Alibaki na nguo laini za ndani na kisha akazungumza. Naungana na nyinyi katika ushindi. Kwenye uhai na kifo, mateso sasa basi, alizungumza pale na kisha aliinama na kisha kutoa heshima. Walifuatana wanajeshi wengine wakisema maneno kama hayo hayo, hata mtu wa mwisho pia. Jeshi zima la ufalme likatoa silaha zao chini na kusalimu amri kushindwa, na huko chini walibaki wale ambao walikuwa wanamwamini mfalme tu, tena akiwa na watu wa familia. Tafadhali sana Jabiri, na wewe simama. Mimi sio mtu mbaya kabisa. Hii leo linafika mwisho kabisa, na kama hautosimama jua kwamba utauawa, na huko mimi naona. Sitaki ufe kabisa ndugu yangu, wewe ndiye mtawala wa eneo hili. Nilijaribu tena bahati, lakini bado Jabiri aliweka ngumu kabisa kutaka kusimama. Hata ukiniua poa tu, alijibu vile, kisha aliendelea tu kutulia chini akiwa anangojea hukumu. Imrani bado mfalme. Ana Maria alinikumbusha jambo ambalo lilikuwa limeanza kunitoka tayari. Yesi mfalme sasa atakuwa wapi? Nilijiuliza vile. Mimi natambua alipojificha mfalme, mmoja akasema katika wanajeshi wa mfalme. Umesema? Mimi najua ni wapi mfalme amejificha. Naombeni mnifungulie niwaelekeze, alizungumza pale. Nikamtazama Ana Maria na kumpatia ishara mfungulie kamba ambayo alikuwa amefungwa miguuni, kisha alituongoza mpaka nyuma mlango wa chumba ambacho huko alisema kwamba mfalme alikuwa anapatikana. Askari mmoja alipiga teke mlango na kuwa wazi kabisa. Mfalme alitoa macho ya hofu na kutoamini kabisa kama angeliingia mtegoni kirahisi kama vile. Askari mmoja akamvuta pamoja na watu wote wakiwemo viongozi waliojificha ndani ya chumba hicho. Walimpeleka moja kwa moja eneo ambalo walipenda sana kuwaulia watu. Wakamvua vazi la heshima na kuwa nawe walikuwa wanapiga kelele asiuawe.
Lakini ilikuwa ni kelele za chura tu ambazo hazikuwa zinamzuia tembo kunywa maji. Aliacha tu na nguo zake nyepesi nyepesi katika mwili wake. Umeshinda kijana wangu. Ndoto yako ya kuniangamiza naona sasa inakwenda kutimia. Nakufa ndio, lakini mbingu zitanililia kwa kupoteza kiongozi mashuhuri, kiongozi bora kwenye hii dunia kama mimi. Mimi sikuwa ni mbaya kama ambavyo nyinyi mnaamini, lakini nashangaa kabisa roho zenu nyote kunichukia mimi. Tizama askari wangu nao pia wameasi kusudi kuokoa maisha yao. Ipo siku utajuta kijana, mimi sio. Alizungumza vile mfalme, lakini akiwa anazungumza bado ghafla sauti ya kufoka ilisikika. Mwongo huyo. Watu wote tulishtuka sana kusikia sauti ile. Tuligeuka haraka kutizama sauti ile wapi ambako ilikuwa inatokea. Alionekana Malkia Munira akiwa anajiambia huku akiwa anakuja na huku alikuwa anamtazama kwa macho makali kweli kweli. Katili sana wewe. Nani akujua kwa matendo yako machafu? Wewe ni muuaji kabisa. Watu wote hapo wamezichukua furaha zao na kuwafanya kama watumwa wako. Ni mara ngapi walikuwa naamua mambo yako kwa mapenzi yako mwenyewe? Wajinga kabisa nyinyi, huyu hafai kabisa kwa mzazi wenu. Yeye ndiye aliyemuua mama yenu kabisa huyu. Malkia alimwaga mtama kwenye kuku wengi, siri ambayo hakuna mtu yoyote ambayo alikuwa anaijua. Princess Failuna Jabiri pamoja na Muniri hawakuiamini kabisa maneno yake. Wote waliona kama ilikuwa ni ndoto fulani hivi. Haikuwa ni ndoto. Malkia Muniri alikuwa anazungumza kwa kumaanisha kabisa. Ndiyo, nasema hivyo mjue mfalme huyu ndiye katili kupindukia. Amemuua mama yenu halafu anampatia kesi kijana sio kwa hatia kabisa. Hana hatia kabisa mtoto wa watu. Kijana huyu ni shujaa. Ameonyesha kwamba mfupa uliomshinda fisi yeye anauweza. Baraka tele kutoka kwa Mwenyezi Mungu zikufikia ewe kijana. Lakini nyote naombeni mjue kwamba huyu sio mtu, ni muuaji kabisa. Malkia alizungumza vile akiranda mbele ya mfalme. Mfalme alichomoka na kisha kumkwapua jambia malkia, akamkumbatia kwa nguvu na kumbana mdomo na kisha akampashika jambia katikati ya tumbo likapenya na kumfikia naye. Ulichagua njia ya kufa kwenye mikono yangu na kuacha tufe pamoja ili tukutane kuzimu. Alizidi kushindilia jambia lile mfalme. Kila mmoja alishuhudia ukatili wa mfalme. Taratibu malkia alilegea kabisa na kuanguka chini na huku damu nyingi zilikuwa zinamvuja. Mfalme naye pia akalegea na kuanguka pale pale. Askari mmoja alisogea kuangalia, akatoa ishara kwamba mfalme alikuwa ameshakata kamba. Hali ya utulivu sasa mjini ikarejea. Msaada mkubwa ulikuwa unafanyika kumsaidia malkia ambaye huyu aligundulika kwamba alikuwa hajafa. Watoto wawili wa mfalme walikiri kabisa kwamba ni kweli walikuwa ni wakosefu, japo binti Failuna hakutaka kabisa jambo hilo. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Malkia Zureka pamoja na mfalme Fadhili walizikwa kwa heshima na huku wanakijiji wengi pia walifanya sherehe kubwa kusherehekea kifo cha mfalme. Hatimaye ufalme ulikabidhiwa mikononi mwa Jabiri. Alipokea ufalme kutoka mikononi mwa Imrani ambaye huyu alikuwa amepambana kukomboa watu na sio kiongozi wa nchi. Akiwa kijana mdogo aliendelea tu kutangaza amani mataifa yote, na kwa alikuwa amewekewa sanamu la heshima Ikulu kama mtetezi wa wanyonge. Mfalme mpya aliapishwa chini ya uangalizi wa askari poli wakiwa chini ya mkuu mpya wa ulinzi ambaye huyu alikuwa ni Ana Maria. Amani ilitawala sana katika mioyo yetu kuanzia hapo. Tutafute amani na tujali amani. Ukatili hauna faida kabisa. Udikteta huwa unakuwa na mwanzo na mwisho wake. Waswahili walisema kwamba mwisho wa ubaya huwa inakuwa ni aibu. Matunda ya aibu ameyavuna mfalme, mwisho akahukumiwa kwa kisu. Kila jambo na wakati wake, lakini pia kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Hapa ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri inaitwa Itakuwaje. Bila shaka umeshajua tayari ilikuwaje. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukutane katika simulizi zijazo.